Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 19 aya ya 23 hadi ya 30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili yangu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumanne ya juma la 20 la mwaka C wa Kanisa. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo linatualika tumpende Mungu kuliko vitu vyote. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anaendelea kutufundisha umuhimu wa kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Wanadamu wakimpenda Mungu kuliko vitu vyote hawatajishikamanisha na mambo ya ulimwengu. Ni ngumu sana kwa wanaohangaika na maisha ya hapa duniani, hasa ya kujilimbikizia mali, wataweza kumpenda Mungu, kwani kujilimbukizia mali ni kisababishi kwa wengine kukosa mali kabisa na hata kufa kwa sababu ya umaskini. Yesu anatangaza heri kwa wanaoacha vyote kwa ajili ya Mungu, kwani kwa hakika watakuwa wamempenda Mungu na watakuwa wamewapenda wenzao walio na uhitaji wa mali hizo katika maisha yao ya kila siku. Wapendwa na familia ya Mungu, tafakari ya neno la Mungu imegusa maisha yetu sisi tunaoishi leo hii. Upendo wangu na wako kwa Mungu upoje? Ni kweli tunampenda Mungu kuliko vitu vyote? Je, upo tayari kutoa sehemu yako ya muda kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kuhudhuria kanisani? Ni kawaida kumtangaza vizuri yule unayempenda. Kama kweli tunampenda Mungu, maisha yetu ya kila siku yatamtangaza Mungu, kwani Yesu mwenyewe alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 23. Kupendwa inaleta furaha, amani na mshikamano. Daima tujifunze kumpenda Mungu katika ukamilifu wake, kwani ni katika kumpenda Mungu tutakuwa na furaha ya kweli, tutakuwa na amani na tutaishi vizuri na wenzetu, na hata kama makunyanzi yalikuwepo katika sura zetu yataisha, na kama chakula kilikuwa hakishuki kwa njia ya upendo kitashuka. Tuombe neema ya Mungu ili katika maisha yetu ya kila siku tuishi fadhila ya upendo kwa mfano wa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu mwenyewe azidi kutulinda na kutubariki daima. Aliyekuletea neno la Mungu leo hii Ni mimi Padre Richard Barnos wa Jimbo Katoliki la Moshi ninayefanya utume kama paroko katika parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mitwero, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninawatakia siku njema yenye baraka. Tumsifu Yesu Kristu.